Mtazamaji, mimi ninaitwa Alfonsi Kusaga na hapa ni katika kata ya Musa iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani ya Arumeru hapa mkoani Arusha. Hapa niko katika daraja ambalo limetumia takriban zaidi ya shilingi milioni 100, na mwanzo daraja hili lilikuwa halipo na limejengwa kwa sababu linaunganisha upande mmoja na upande mwingine. Mwanzo wananchi walikuwa wanapata changamoto kuzunguka ili kwenda kupata huduma mbalimbali, lakini barabara hii ni ya TPRI Lengung, lakini vile vile kuelekea maeneo ya Monduli, wilaya ambayo ni ya jirani hapa, na nimekuja hapa kuangalia katika zile changamoto ambazo zimekosa majibu. Mwanzo wananchi walikuwa wanapata changamoto gani? Nimezungumza na diwani wa kata hii, lakini vile vile pamoja na mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu. Kuna lolote la kueleza kuhusiana hiki? Kipi hasa ambacho kinafanyika?
Kwanza kabisa ni tuko katika eneo la kata ya Musa, kijiji cha Oletushula, kwenye eneo la daraja ambalo limekatika, limechukuliwa na mafuriko takribani kama miaka 2 iliyopita. Na sasa kwa kweli tunashukuru kwa sababu kazi inaendelea vizuri na ndio inafikia mwisho mwisho katika kumalizia daraja hili, na kama unavyoona pande zote bado mafundi wanaendelea kukamilisha, na tunashukuru sana kwa sababu kwa kweli serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wametuletea fedha hizi na kazi inaendelea kama alivyosema mwenyewe, na tunakwenda na sasa wananchi wataunganisha hii barabara inatoka TPRI Likamba, Musa, Nengungu na kutokea jeshini pale jeshini TMA Monduli. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana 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 katika wananchi wetu kwa ajili ya mambo masuala ya kiuchumi na kutoka sehemu moja kupata huduma kwa pande zote mbili. Kama ni mjini wanategemea barabara hii, kama ni kwenda Ngaramtoni wanategemea barabara hii, kama ni kupata huduma zozote kwenye kata hii ya Musa, kata ya Olturumet, kata ya Mwandet, hii barabara ni muhimu kwa ajili ya kuunganisha kata hizo na kata ya Kisongo na maeneo haya ya ukanda huu wote wa tarafa ya Mukula. Barabara hii ni muhimu sana ya TPRI Likamba, Musa, Monduli. Kwa nadhani tunashukuru kazi inaendelea, na ndio nimekuja hapa kama mbunge kwa ajili ya kuangalia maendeleo hii. Nadhani nilipokuja wakati ule haikuwa kwenye haijafikia stage hii kwa wakati huo, lakini naona sasa kwa kweli kazi inaendelea vizuri, na naamini siku zijazo kama wiki 2 watakuwa wamemaliza na wamekamilisha, na sasa wananchi wanaendelea kupita, na ile adha na kadhia ya kukosekana kwa kiunganishi hiki sasa inaenda kuisha. Daraja hili nadhani kwa figa ambayo si kunani, lakini engineer alikuwa amesema kama milioni 108 kitu kama hicho, milioni 108 search. Wito wangu ni kwanza ni kutunza daraja hili. Kutunzaje? Ni kuepusha kabisa mifugo kutopita pembeni ya daraja hili, kwa sababu mifugo ikipita pembeni ya barabara, kwa maana ya ng'ombe nini, basi mmomonyoko wa udongo katika maeneo haya haijakaa vizuri. Kwa hiyo itaporomoka, mwisho wa siku mvua kidogo ikinyesha, tutakuja tena kukosa daraja hili. Kwa hiyo nawaomba sana watunze daraja hili, lakini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifugo katika pembeni mwa daraja hili wasiruhusu kabisa, ili mwisho wa siku tuendelee kutumia hizi daraja kwa uzuri na endelee kudumu zaidi, sio tukae na daraja wiki moja tunaanza tena kulia. Na serikali imeweka fedha nyingi sana hapa kama nilivyokuambia milioni 100 na.
Kwa jina mimi naitwa Elibariki Meporo, diwani wa kata ya Musa. Kwa ujumla hali ya barabara ni kwamba ilikuwa haipitiki moja kwa moja na wananchi walikuwa wanapata shida, kwa mfano kwenda zahanati ya hapo Musa, wanafunzi kwenda shuleni, lakini pia na mawasiliano tu ya ujumla na wananchi wetu. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana, na barabara hii ni muhimu kama nilivyokuambia, kwa sababu watu wanafuata huduma hapo makao makuu ya kata, lakini na wengine wanakwenda mpaka Monduli, lakini hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kwa kweli baada ya kuja kupata hii barabara tunafurahi sana, na hii itachangia sana maendeleo ya kata yetu. Hii barabara inaitwa TPRI Likamba Nangungu mpaka Monduli. Daraja imetumia zaidi ya milioni 150. Mbunge amepambana sana kwa kweli.
Tumepambana, hata mimi mwenyewe nimepiga kelele, lakini tunashukuru kwa sababu serikali yetu ni sikivu, imekuja kutujengea daraja hili ambalo ni muhimu. Mara ya kwanza ya kabla hili daraja tulikuwa ukitaka kwenda kijiji cha Likamba inabidi uende Kisongo ukapandisha na ile barabara inayokwenda Loskito ambayo ya kutoka pale Kisongo ndio uje hapo kijiji cha Likamba. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana. Daraja ndio liko kwenye hatua ya mwisho kabisa, zaidi ya 90%. Kwa hiyo ni kama tu, na linatumika sasa hivi kama unavyoona, magari, pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama limekamilika vile. Wito wangu kwa wananchi ni kutunza hii daraja kwa sababu kuna mifugo. Tumeshawaelekeza kwamba wasije wakapitishia mifugo kwenye barabara, hasa maeneo kama ya daraja hapa, kwa sababu itasababisha mmomonyoko na vitu. Kwa hiyo ni waombe kwamba daraja hili liko kwa manufaa yetu, kwa hiyo waitunze.
Hili daraja limetengenezwa sasa, tunapita na magari na punda, tunaenda maji, kwa sababu pale imebomoka moja kwa moja. Tunapoteremka kwenda huko tunapata shida.
Sawa. Wanafunzi walikuwa wanapata matatizo gani?
Hapa watoto wanapita tu wa shule kwa shida tu. Kwa sababu maji ikinyesha tu kabla haijatengenezwa hapa wanapita tu kwa shida. Sasa hivi tukimuona mbunge tu kwa macho tutamwambia azidi kutuletea maji kwa sababu pale kuna shida ya maji.
Sawa.
Pale jirani. Wametutengenezea mabomba, wametutengenezea bomba pale, lakini bado hatujapata maji.
Sawa.
Kijo kinyashe nibla yuko barabara daraja. Nikinyenya nikiime barabara nikiwai tenkalo kahawa nikiim nkaik ake mazoezi.